Uwajibikaji na kuondoa ufisadi katika mali ya umma. Wapo tutakaowagusa kwa sababu ni ndugu zetu. Wanaofanya haya si watu mbali, ni ndugu zetu. Lakini katika hili mtuunge mkono katika kusimamia kwamba mali za umma zinufaishe wengi, si wachache. Leo tuna matatizo mangapi katika jamii zetu? Kila unapokwenda barabara hazipitiki, wengine maji hawapati, wengine umeme haujafika, wengine mashuleni kwetu kwenye maskuli yetu madawati hakuna, watoto wanakaa chini. Kwenye hospitali zetu dawa hakuna. Tunahitaji wanafanya kazi zaidi kuwaajiri, wako upungufu, hatuwezi kwa sababu uwezo hatuna. Lakini kumbe vile kuna watu fedha za umma wanazifanya zao. Lazima tulisimamie jambo hili. Ombi langu kwenu ni kwamba mtuunge mkono na mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo tutawagusa, hawatofurahia hatua hizi.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu mara tu baada ya kukamilisha sala ya Ijumaa katika Masjidi Rahman, Kijichi nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Katika salamu zake hizo, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa upande wao wakiwa viongozi wa kisiasa tayari wameonyesha nia na njia kwa kuingia katika makubaliano ya kujenga serikali ya umoja wa kitaifa.
Tumeamua sisi viongozi wa kisiasa kuweka tofauti zetu pembeni, tuunganishe watu. Na alhamdulillah tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa tukitegemea kwamba na wananchi wataungana, wataacha tofauti zao ili tuwe kitu kimoja. Na tukifanya hivyo tunatekeleza na matakwa ya dini yetu.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi ameeleza haja ya kuwajibika.
Kwanza kuwajibika. Kila mtu katika eneo lake la kazi. Kama daktari atatibu bila rushwa, kama mwalimu atafundisha wanafunzi bila ya kukaa ofisini wakazungumza tu, kama wafanyakazi wa mamlaka za kodi watakusanya kodi inavyotakiwa bila ya rushwa, serikali itapata kipato cha kuleta maendeleo ya kujenga barabara, ya kuleta maji, ya kuleta umeme na mambo mengine yote katika huduma za jamii ikiwemo afya na elimu.
Mapema, khatibu wa msikiti huo katika hotuba yake ameeleza athari za matumizi mabaya ya mali ya umma.
Qalilu min amwali nnasi yurithu nnar, kwamba kidogo katika mali za watu zinapelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Mali ya umma inahesabika ni miongoni mwa mali ambazo mtu anatakiwa hadhari nazo kuliko hata mali ya mtu mmoja mmoja. Yaani inaweza kuwa dhambi ya kula mali ya mtu kwa dhulma, mtu peke yake, ikawa ni nyepesi kuliko kuchukua mali ya umma.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amefika nyumbani kwa Mama Fatma Karume Kilimani jijini Zanzibar kwa ajili ya kumjulia hali. Mara tu baada ya kuondoka Kilimani nyumbani kwa Mama Fatma Karume, Alhaji Dr. Mwinyi amefika Kiembe Samaki kumjulia hali Mzee Abdallah Rashid Abdallah. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.